Leo ni Jumatatu Julai 30. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas. Kama kawaida, kila siku tunakufahamisha habari ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti yetu, na leo nitakufahamisha habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mawili. Hili hapa gazeti la Daily News tayari limeandika taarifa ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu, lakini pia kadhalika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, nalo pia limeandika habari ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu. Lakini pia kila siku tuna msamiati, ambapo nikufahamishe msamiati wa leo ambao ni neno uchuku. Uchuku hii ni tabia ya mtu ya uongo na udanganyifu, ulaghai, uzabizabina. Imeandikwa hivyo kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Kwenye ukurasa wa mbele sasa gazeti la HabariLeo kubwa ni Dreamliner yaandika historia Tanzania, imeandikwa hivyo kwenye ukurasa wake wa mbele tu, na habari utaisoma kwa kina katika ukurasa wa pili. Na Majaliwa atishia kuvunja halmashauri Kigoma Ujiji, habari hii kwa kina pia inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Na wateule wa JPM waahidi mambo makubwa, yote ambayo wameahidi, gazeti hili la HabariLeo limeandika taarifa hiyo. Na mwalimu atuhumiwa kuwapa mimba wanafunzi watatu, katika ukurasa wa tatu habari hiyo inaendelea. Na Sumatra yaipa TRC siku 90 kukarabati daraja la Malagarasi. Habari hii pia nayo leo inasomeka kwa kina kabisa katika ukurasa ule wa tatu wa gazeti hili. Muonekano wake kwenye ukurasa wa mbele ni huu hapa wa gazeti hili la HabariLeo. Cha msingi kupata nakala yako ili uweze kusoma kwa kina kile ambacho kinasomeka leo kwenye upande hivyo vichwa tu vya habari. Lakini kwenye upande wa michezo kubwa ni Kili Queens watua kwa basi na Watanzania wang'ara Bagamoyo Marathon. Habari hizo kwenye ukurasa wa michezo, na wasanii wampongeza Joketi katika ukurasa wa 29. Habari hiyo inasomeka kwa kina zaidi. Timu ya vijana yalalamikia lugha Algeria. Habari hiyo pia katika ukurasa wa 30 leo inapatikana kwa kina na undani zaidi. Muonekano wake kwenye ukurasa wa michezo ni huu hapa gazeti la HabariLeo. Nigeukie kwenye gazeti la Daily News ambapo nalo pia leo limeandika tayari habari zake, na mimi hapa nitakusomea tu vichwa vya habari vya gazeti hili ambapo kubwa ni waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina aweka mikakati ya kusimamia shughuli mbalimbali katika wizara hiyo. Lakini kuna habari pia kuhusiana na Dreamliner kama ambavyo tumesoma katika ukurasa wa gazeti la HabariLeo, na huku pia imeandikwa habari kama ambavyo nimekusomea ni kuhusiana na uzinduzi wa safari hapa ndani ya nchi. Lakini mfumo wa kielektroniki wa kulipa bili za maji kumaliza migogoro, hiyo pia nayo inaandikwa leo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye upande wa michezo Failuma aipaisha Tanzania, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa michezo. Lakini pia CECAFA ya wataka wadau wa michezo kuwekeza katika soka la wanawake, na serikali kutangaza utalii kupitia matukio ya golf katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili leo la Daily News imeandika taarifa hiyo. Hakikisha leo na subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video zote ambazo kimsingi unapaswa kuzipata kwa wakati. Lakini pia pita kwenye tovuti ya Daily News pamoja na HabariLeo. Habari hizi pia unazipata kwa kini na kwa umakini na kwa uweredi wa hali ya juu. Nikukumbushe kwamba magazeti haya yana matangazo ya ajira, lakini pia yana tenda kwa maana ya zabuni mbalimbali zinatangazwa humu kwenye magazeti haya. Cha msingi ni kupata nakala yako ili uweze kufaidika na hayo yote. Mimi naitwa Brown Jonas, naomba nikutakie siku njema.
Sitaki. Naifanya.